Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kufuatia kwa ile show ya Harmonize Konde Boy kule Marekani. Na of course kama unakumbuka vizuri ni kwamba walikuwepo kule Arizona, na hiyo ndo ilikuwa siku ya tarehe 18, yani usiku wa kuamkia leo, ndipo walikuwa wakiperform katika jimbo hilo mojawapo kule Marekani. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba mwanzoni mwa tour ya Harmonize kule Marekani ni kwamba alianza kuperform Columbus, Ohio, na mapokezi of course hayakuwa mazuri sana kama tulivyokuwa tuna expect, na watu wengi sana walikuwa wakipoint out na kuanza kusema maneno mabovu kwamba shows na buma na vitu vingine kama hivyo, lakini nikaelezea kwamba sababu ya impression ambayo imetokea kule Columbus, Ohio haikuwa kubwa ni kwa sababu kule bwana ni maeneo ya vijijini. Yani of course katika jiji kama la Marekani au nchi kama Marekani, of course kuna maeneo ambayo ni mijini na kuna maeneo pia yako ni kama vijijini fulani hivi, ni sehemu ambazo kuna limwa mpaka mahindi na pia vile vile ni sehemu ambazo wanafuga farasi na vitu vingine kama hivyo. So Ohio ni maeneo ya hivyo. Kwa hiyo kule pia mwamko wa watu sio mwingi na watu huwaga sio wengi, wanakuaga wanafanya maeneo hayo kama makazi, sana sana ni sehemu za vacation na yani kwenda kuchill labda porini, kufanya camping na vitu vingine kama hivyo, na ndio maana impression haikuwa kubwa. Lakini sasa hivi maeneo ambayo sasa hivi Harmonize ameanza kufanya show ni maeneo ambayo ni ya mjini. Kwa mfano Arizona ni moja kati ya maeneo ambayo sasa yameanza yani yako vizuri, yani kuna watu wengi, ni sehemu za makazi zaidi na vitu vingine kama hivyo. Sasa of course kwa hiyo tarehe 18 usiku wa kuamkia leo bwana ilikuwa ni show ya kule Arizona ambayo amefanya Harmonize usiku wa jana, na nitakuletea video uone reaction na vitu vingine vilivyotokea kuhusiana na show hiyo ya kule Arizona. Lakini kwa video hii hapa ya sasa hivi nataka nikuelezee issue ambayo imetokea ni kwamba Harmonize bwana ametunzwa pesa nyingi mno. Nikisema pesa nyingi sio kwamba natania au namna gani vipi, ni kweli kwamba Harmonize Konde Boy katika show yake ya Arizona ametunzwa kiasi kikubwa sana cha pesa, na pia vile vile alipanda jukwani akiwa na Ibra, ambapo watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba imekuwaje Ibra kule Marekani hatumuoni akifanya chochote, lakini alikwenda kule kwa ajili ya kurekodi na pia vile vile kwa ajili ya kuperform, na performance za Ibra zimeanzia usiku wa jana na aliperform pamoja na Harmonize. Sio kwamba aliperform pamoja, hapana, kila mtu aliingia kwa zamu, lakini kuna baadhi ya ngoma ambazo zilikuwa ni kama collab, of course waliperform pamoja na hakuwa backup singer kama watu wengi walivyokuwa wanasema, kama vile Baba Levo alivyokuwa anadai. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kama unavyoona katika video ni kwamba Harmonize bwana ametunzwa pesa nyingi sana. Yani amepewa pesa nyingi sana pale jukwani, kamwagiwa pesa za kutosha, na hiyo ni video hapo unaiona, na alikuwa mwenyewe pia amekuwa na furaha sana na amekuwa very excited baada ya kumwagiwa mipesa pale stejini. So inaonekana kwanza Arizona sio tu kwamba ni mjini, na pia vile vile nahisi kwamba ni kwa sehemu ambayo wanakaa watu ambao ni wadau wa muziki, wapenzi wa burudani na watu wenye pesa zao. Hebu sikiliza kidogo hapo.
Buy the money, baby. This is how we do in Arizona. What? Arizona. No money? Okay. Let's buy the money. Bro. Okay. Hey. Yeah. One love, my Buy the money.
Yeah, so hiyo bwana imetokea baada ya Harmonize bwana kupewa mihela, na zile pesa ni kwamba alikuwa ameziweka tu katika mfuko wa kawaida, yani plastic bag, na ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wakivizungumzia sana, na watu kama walikuwa wanadhania kwamba Harmonize hakubaliki kule Marekani, basi wajue tu kwamba mambo ni moto kweli kweli.
Buy the money, baby.
Na sio video hiyo tu, video ni nyingi sana zimesambaa. Kuna video nyingine tena imesambaa pia baada ya Harmonize kupewa hizo pesa. Kuna DJ unamuona hapo wakina 7 ambao ni ma DJ wa Harmonize na wenyewe pia walikuwepo, na mchongo mzima wa pesa jinsi walivyokuwa wanapewa pia nitakuletea on the next video, lakini mambo ni mengi na watu wamekuja kuweka reaction zao au comment zao kuhusiana na hiyo situation nzima. Kwa mfano hapo kuna page imeposti jinsi Harmonize alivyomwagiwa hizo pesa. So kuna watu wa comment ziko nyingi, wengi sana wamekuja kumsifia. Kwa mfano hapa anaitwa Maswi Dozan amesema kwamba bwana noma sana, bwana Makonde ni baraa, Makonde ni hatari na balaa. Huyo anaitwa Vediti 90.
Kuna mtu mwingine amesema bwana, kiukweli watu huko upande wa pili wanaumia, yani ni noma sana mzee. Kuna mtu hapa anaitwa Mr Chuga underscore amesema kwamba bwana, na Wizkid akiamua kuonyesha ya show zake itakuwa ni balaa, yani naona mtahara, ameandika hivyo. So comment ni nyingi, lakini hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini kwa upande wa Baba Levo, yeye baada ya kuona hizo video zimesambaa, yeye akaja akaweka zile wanaita criticism zake, amekuja ku criticize hiyo situation nzima, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa mara ya kwanza kabisa nimemuona Baba Levo bwana ameposti hiyo video na ameposti pia video ambayo inamuonyesha DJ7 akiwa na hizo pesa wakiwa wamezimwaga chini na Harmonize mwenyewe. Yani ni kitu tunaweza kusema kwamba ni kama vile kwa mara ya kwanza tunamuona Harmonize amepostiwa kwa Baba Levo katika page ya Baba Levo, na sababu ya kumposti ni kutokana na hiyo issue kwamba aliposti ili aweze kupondea hiyo video. Ameandika hivi baada ya kuposti hiyo video, ameandika kwamba bwana, ni kuchanganyikiwa au vipi? Vijana wanashangilia dola moja moja. Dola moja ni sawa na 2000 za Kitanzania. Kwa hesabu zangu wamejipatia 649,000 tu. Karima Story please, warudishe. Yani anaomba Karima Story awarudishe hawa vijana, ni wakina Harmonize Tanzania. Sasa Karima Story hajajibu chochote, naona bado haja react kuhusiana na hiyo issue, lakini oh sorry, of course Karima Story hapa amereact, ameandika kwamba bwana, mbona kama dola zinamtesa sana, zinawatesa sana watu. Baba Levo acha uchawi, ameandika hivyo Karima Story. So kutokana na hiyo situation ambayo imehappen bwana, ni kwamba comment pia zimemwagika za kutosha. Kama hapa anaitwa Dada Solution anasema bwana, ndio maana shilingi, amesema kwamba ndio maana silingishi hela wala ninavyovimiliki. Konde kasahau alichokiimba. Huyu ameuliza hivyo akiwa anamaanisha kwamba kuna nyimbo ya Teacher ambayo Harmonize ameimba, akasema kwamba ndio maana najua mtaani kuna ziki na ndio maana silingishi hela wala ninavyovimiliki. Sasa huyu dada amekuja amedondosha hiyo quote, anamaanisha kwamba imekuwaje tena Konde anaanza kulingisha hela. So hapa issue ambayo imetokea bwana, sidhani kama alikuwa analingisha, bali tu alikuwa anaonyesha jinsi gani kule Marekani wamemkubali na pesa alizomwagiwa pale stejini. Hiyo ndo nahisi kama amepost hivyo kama inspiration na sio kwa sababu, sio kwa lengo au dhumuni la kulingisha. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Bonboy TZ amesema bwana Kari kaposti huku anacheka chini chini, maana wa Marekani wamemtunza mchumari ela ya unga robo huko Marekani, ila Kari Mungu anakuona ise, yani unacheka kabisa. So hizo ni baadhi ya comment za watu tofauti tofauti baada ya tukio hilo, lakini all in all ni kwamba Harmonize bwana amemwagiwa pesa kama unavyoona. Sasa wewe unaonaje, hizo hela ni ndogo au namna gani? Vipi? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.